Sometimes kuwa mwanaume mazee ni kujitolea sana, na unafaa kuelewa sana vitu vingi sana kwa mwanaume, na unafaa kuchukulia kila kitu rahisi sana. I think yani hivyo ndio tumewekwa bosi wangu. Kuna video fulani nilikuwa nikicheki na nimemwona pia Mike Sonko ameizungumzia, akasema kwamba wale wote ambao walihusika bwana wachukuliwe sheria vikali sana.
Naam. Okay.
Kuna mademu fulani watatu walionekana kama wanamwassault sana yule mhudumu fulani hivi wa cab hivi, understand?
Uber driver.
Na walimpiga sana yule jamaa, wakavunja mpaka side mirrors za gari lake, wakapasua vioo mchizi wangu.
Naam.
Alafu alikuwa kama wanampiga sana wale jamaa, understand?
Yes.
Na yule msee alikubali akapigwa. Unajua, alikubali akapigwa, alikubali akatemewa, alikubali gari lake likavunjiwa because ni wanawake. It's just because they are ladies. Because mimi najua kwamba wangekuwa ni wanaume walikuwa wanafanya ile story, mkono ungeamua.
Mambo ingekuwa ingekuwa tofauti.
Understand? Mkono ungeamua.
Mm.
Ingekuwa mwanangu ni nipe nikupe.
Okay.
Lakini kwa sababu ni watoto wa kike, mwamba akakubali hivyo hivyo.
Akaachia tu. Mm.
Alafu imekaa ni kama yani so big issue sana. Understand? So big issue. Kwanza kwenye comment mpaka watu wanauliza kwa nini anafanya hivyo? Why is the man doing that thing? Why is the man Mbona tusiulize kwamba wale ladies what are they doing?
Mbona ametulia tu?
Understand? What are they doing? Because it's evident kwenye video. Alafu mademu wamelewa pia.
Yeah.
Understand? Sasa mimi kuna point fulani mwenyewe nishaishuhudia. Jamaa ameleta jamaa one of the apartments ambayo nilikuwa nakaa sehemu fulani, ametoa mademu kwenye klabu, amewaleta. Wamefika pale chini kwenye gate pale wanashuka, alafu hataki kulipa fare. Sasa mademu wamekataa kulipa fare. And they are telling them tunakurekodi utafanya. Unaona? Sasa imekuwa ni noise kabisa nje pale, vitu na kelele kelele kwamba we are not paying. Ile matusi mbaya sana zile F words nini mazi, we are not paying nini.
Yeah, kawaida.
Like hata wanajiuliza bro, what I'm going to do? Dem msee bahati nzuri akanyang'anya mmoja wao pale simu yake.
Yeah.
Ilikuwa iPhone fulani hivi akamnyang'anya. Wanaume si tumeangalia tukasema yes bro, go nayo because if you don't pay what next? Tumetumia mafuta.
True, true. Yeah.
Sasa sijui kama una zile videos wale mademu akiwa na assault yule msee.
Nimecheki.
Bro, kwa mwanaume ni ngumu.
Truly it's very hard. But sasa
Jamaa alikuwa anapigwa kama mtoto. Huyu ni baba ya mtu bwana.
nilifurahia msee ali maintain composure because in case angeretaliate angeumiza hao wanadada.
But wale mademu ali sijui sasa story inaendeleaje after that.
I see, obviously it's a police case.
Amjazo pia kwamba wamechukuliwa because hey bro, ilikuwa big damage.
Yeah.
Gari, vioo, nini, because what's your action? Place kama hiyo unadeal na watoto wa kike wamelewa.
Yeah.
Wewe ni mhudumu yule wa cab, unadeal na watoto wa kike ambao ni watatu wamelewa, lakini sio kwamba wamelewa sana, wanajielewa because ukiona design ambao walikuwa wanamfanya walikuwa at least wanajielewa.
Umeelewa. Walikuwa
Sasa umefika na wao, umewafikisha destination ambayo ilikuwa ikue, hawataki kulipa na wamelewa na ni wanawake.
mawafikisha. Yeah.
What are you going to do?
That's hard. Utafanya nini hata kama ni wewe? Because huwezi wapiga.
What are you going to do? Even mimi nilikuwa nikijiuliza kwamba being a man is hard.
Very, very hard.
What are you going to do situation kama ile, mtu wangu? Umechukua madem klabu, umepeleka home, wamefika, wanashuka as if nothing happened. Nimekubeba bro, nimetumia gari langu bro, alafu sasa nyinyi ndo mnanipiga tena.
Yaani ume request na kunivunjia gari.
What are you going to do as a man pale? Because huwezi mpiga.
Hawezi mpiga first of all. Ni kuwachukulia tu hatua.
Alafu the funny thing, kuna mmoja alikuwa nikisikia sauti yake moja wakati anapiga jamaa, anamwambia, "How can you fight a woman? How can you like relax?" Like anaambia yule jamaa, "Wewe tulia, sisi tukupige, sisi ndio wanawake, acha tukupige bro." Like ah no. No, that's not fair by the way.
But if roles were reversed, sahi ingekuwa very big deal.
Wewe bro. Kwanza siku kulikuwa na wanaume pale wako wanasaidia mwanaume mwenzao hata kushika yule mademu, lakini ingekuwa ni the roles zimekuwa reversed, wanaume sisi tungepiga tena yule jamaa.
Wakataza Man.
Why are you hitting a woman mazi?
Yeye ataongea, atajiongelea vile alipigwa.
Ilikuwaje?
Jamaa alipigwa.
Ilikuwaje?
Huyu mwanaume alipigwa.
Ulianzaje?
Na mwanaume, unajua mwanaume anapigwa huwezi fight back mwanamke. Lakini alipigwa because ya tume over empower girl child. Boy child wanateseka bana. Huh? So we shall also look into this empowerment so that the boy child be empowered, at least tuinuke juu kidogo, because man is the head of the family and a man is the one to marry. Siku hizi wanawake wanataka kuoa wanaume wale wanaweza control kwa sababu wako na pesa.
Huh? Hiyo imbalance we need to see how we control it. Ndugu, ongea vile ulichapwa.
Ilianzaje?
Mi nilikuwa nimerequestiwa na client, a certain guy, a guy.
Yes. Yeah.
Yeah, nikaenda kumchukua kutoka hapo Black Samurai.
Hapo Black Samurai chini.
Yeah. So customer akakuja akaingia kwa gari. Venye amekaa, we were waiting for his friend to come.
Okay.
So hao wasichana wakakuja wakashuka hapo chini, wakafungua mlango, mmoja akafungua mlango akakaa mbele. Mwingine akajaribu kufungua nyuma, akapata kuna client amekaa hapo. Akamwambia ati ashuke, wao wako wanne na hii gari ni kubwa, yenye wamerequest sijui ilikuwa ndogo. Alafu wakae niwapeleke. Nikamwambia no, I already have a client na niko na trip yake mpaka nimeanzisha trip. So there's no way I can cancel the trip ati niwapeleke. I have to serve this client.
Okay.
On the process ndio hiyo client akafunga mlango hivi akafunga. So huyo msichana ni kama aliguza vidole na mlango. Msichana akarudi nyuma mbio kwa gari, akashika wiper ya nyuma ya boot akaifunja. So ndio nikafungua mlango nikatoka, nikaenda nikamshika. Marafiki zake wakakuja wengi, wakaanza kuniambia, kunipiga, walinipiga sana by the way.
Walimpiga, CCTV amepigwa vibaya.
Yeah, walinipiga. Walinipiga.
So huku wabeba au?
No, they were not even my clients.
Oh. Okay.
Hawakuwa wamerequest hata gari yangu mimi.
Okay.
I had another client in my car. So ndio tulianza kuvurutana pale. Uliona kama hata ukiangalia kwa hiyo video unaona wengine wanajaribu kuingilia kwa dirisha kwenda kwa gari. Mmoja alienda akachukua simu yangu. Alikuwa anataka kuchukua simu yangu, ilikuwa kwa kiti hapo. Akaichukua simu. Vile najaribu kuendelea kumfuruta, akatoka na hiyo simu, tukazunguka naye. Mmoja akakuja akashika side mirror, akang'oa. Kutoka muda walianza kunitandika na mitungi. So nikaona siwezi piga, unajua si hii kwa nchi yetu huwezi piga mwanamke, huwezi pigana.
Ewa. Huwezi pigana na mwanamke.
Ndio maana uliona nilitulia tu nikashikilia yule mmoja mwenye alikuwa nimeona tu nimespot amefunja side mirror yangu na ukamilia na yeye.
Ah.
So ndio kuna watu walikuwa hapo.
Ukaenda ukaripoti. So ukaenda
Kuna watu walikuwa hapo, kulikuwa na watu wengi sana hapa nje, wengi sana. Hata kuna wanawake wenzao walikuwa wanataka kuwatandika. Nikawakataza nikawaambia mkiwapiga itanigeukia. Wacha tu mmoja aniitie askari wakuje. A certain guy akaenda akachukua askari wakakuja wakawashika. Tukawapeleka police station, nikaandikiwa OB, nikaambiwa niende nikuje kesho yake.
Police station gani?
Kilimani police station.
Okay.
After hiyo Sunday kuamka asubuhi nikapigiwa saa 3 hivi na a certain madam kutoka Kilimani police station. Akaniambia naitwa natakikana hapo police station Kilimani concerning the crime iliyoleta story the last night.
That story, yeah.
Nikatoka nyumbani nikakuja mpaka Kilimani, nikapata huyo madam, wakanipeleka kwa ofisi ya gender.
Yeah.
Yeah. Wakanikalisha hapo, wakaanza kuniambia, wakaniitisha evidence ya yenye niko nayo, nikamwambia mimi sina. Wakaniambia sikuwa najua kama hata hii video by the way iko juu kulikuwa na watu wengi hapo hiyo commotion.
Yeah.
So akaniitisha witness, akamwambia witness unless mnipe madakika nitafute niende mahali hiyo scene ilitokea, nitafute evidence kutoka hapo. Wakaniambia no, hatuna time. Wakaniambia hatuwezi endelea kuzuia watu kwa cell kama hakuna nini evidence, na it's unlawful kuzuia watu kwa cell 24 hours.
Kwa cell. Evidence. Akaachiliwa.
So kutoka hapo yeye ndio waliachiliwa. Wakaniambia niandike withdraw case sababu sikuwa na otherwise sikuwa na mtu mwenye naweza ongelesha.
So uka withdraw.
Nika withdraw hiyo case.
So jamaa alidanganywa a withdraw kesi. In short, huyu alidanganywa ati a withdraw kesi, ati hana witness, hana evidence kwa sababu ya yale ambayo yalifanyika. So naomba Inspector General wa Police uingilie kati, na rafiki yangu OCS wa Kilimani, tafadhali ingilia kati, huyu jamaa aweze kupata justice, kwa sababu kama alichapwa na kina dada akachapwa mpaka akapasuliwa gari wakamnyang'anya side mirror na hizo vitu zote, it deserves justice. Na mimi kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi niko hapa kuhakikisha kwamba tunamtafutia sasa ile sekta ya ajenda ya kaunti ya Nairobi iweze kumshughulikia.
This morning nimekuja tena nikakutana na video ya ule Uber driver mwenye alikuwa assaulted yesterday. I think yesterday or the other day. So and he gave his story. Hata mimi nashangaa. Ati alikuwa amepata a different request.
Then huo client alikuwa ameingia, then akamwambia bu subiri tungoje best yake, because the client had a partner, ngoje mwenzake ndio aende. So akiwa pale, those ladies walikuwa wamerequest another Uber yenye ati sijui walikuja wakasema ati ni ndogo, wacha waingie kwa hii gari ingine iwapeleke. So wakati mmoja alikuja akaingia, because ule mteja mwenye alikuwa amerequest alikuwa amekaa nyuma, huu manzi mmoja akakuja akaingia mbele, akakaa hapa karibu na dereva. Dereva akamwambia hapana, msiingie kwa hii gari, msiingie kwa hii gari because hii gari kuna client. From there nasikia the other lady then opened the other side of the door, sema kama this one behind, ndio akajirusha ndani. So I think the client sijui nini ili happen somehow, then wakati waliambiwa watoke kwa gari, that's when they started acting the way they were acting. Kitu inanishangaza saa hii ama inanisinya zaidi, sijaona hata any condemnation ya hii acts from even women themselves. Lakini I'm just najaribu tu kuimagine kwamba ingekuwa ni mwanaume ama ingekuwa hata huyu mwanaume ameretaliate in the name of even protecting his vehicle, ungeona wanawake akisema, "Oh, what kind of a man actually beats a woman, what kind of man puts his hands on a woman?" Venye mi nasema, mimi afadhali ni accusiwe the other way round. Mi sitaki kujua. Inafika at that particular point na throw caution out of the window, because huyu jamaa amesema tena kumbe alienda akaripot. Oh, the same client mwenye alikuwa amebeba alienda akaita, sijui there was a police around, akaarrest madem, akapelekwa Kilimani police station. Akipelekwa Kilimani police station wakakuwa detained. Next day asubuhi ndio driver alipigiwa. Driver kupigiwa, anafikiria kwamba sasa anataka kurecord statement zake as a complainant. Nasikia akapelekwa kwa ofisi ya gender, sijui gender based, sijui whatever. Inajua kuna kuwaga naka ofisi somewhere hapo kwa police station. So akiwa hapo ndio nasikia akaulizwa ati, "Do you have evidence ati kwamba hao wanawake ndio walikuharibia gari?" Ati, "Do you have a witness?" So huyo driver akasema witness, unless nirudi ile place alikuwa ameenda, ile ya Black Samurai, aende atafute, I think, security men wenye walikuwa hapo wakuje waandikishe statement kama witness. Polisi wakaambia huyu jamaa hiyo haiwezi, ati ya withdraw hiyo kesi na ajitoe. Ujinga huo driver ni moja, akakubali kuwithdraw hiyo kesi. Mimi singe withdraw, mimi singe withdraw bana, singe withdraw. So apparently as we speak, those moron of ladies are out there bragging how they destroyed somebody's car and they're walking out freely. Mimi nawaambia makadere wenzangu, usikae hapa tunajifanya gentleman. Anybody that is acting like a man, treat him as such. Msikae hapo bana, kesi baadaye. It's a high time sasa we started sending statements, because sijai understand mbona watu wana consider ati gender based violence ni wakati tu chali ana beat mdemu. Hata mdemu akibeat chali ni gender based violence. Lakini hapo buda hawezi ona hata maactivist ama nini waki call these wretched women to order, right? Lakini ipo siku mambo itakuwa sawa.
Nankalakatha, Costa,